Anaondoka hata kuniaga mimi haniagi. Okay. Anyway, akija Kigoda, leo sijui nile nini kwanza. Nimechoka wali, pilau, yaani vyakula ambavyo tunakula kila siku. Okay, chai Kigoda. Akija Kigoda, mwambie akaninunulie pizza. Alafu na kuku fresh, kuku wa kienyeji. Akija amchemshe tu kidogo, alafu amweke kwenye container, niweke kwenye friji. Naomba msiongeze ufundi wowote. Wala wewe usiongeze ufundi wowote, wala yeye asiongeze ufundi wowote. Nadhani utakuwa umenielewa. Sawa, bye. Afu basi.
Bia zikosekanaje? Ngapi unataka? Fresh. Mama, naona unawasapuka.
Baba. Baba, na mimi nimo eti.
Eh? Naona unawasapuka baba.
Ah, na si wazee tumo.
Eh.
Baba.
Niambie mama.
Nikukumbushe hiki kikombe.
Hiki kikombe mama. Hiki kikombe nakipenda sana kwa sababu hiki kikombe cha urithi. Eh? Fikiria tangu sijazaliwa mpaka leo hii kipo.
Ni kweli. Wewe mtunzaji.
Sasa kwa nini sikituze zaidi ya mboni ya jicho? Eh?
Yaani vikombe vya zamani vinadumu, sio kama vya sasa hivi. Umeona?
Hiki kikombe nakipenda zaidi ya uwazo wangu.
Kweli mwanangu.
Ndio maana nakitunza hiki kikombe.
Sawa tu.
Niambie mama.
Mimi sina.
Kule kijijini wapo wale wazee ambao ng'ombe walikuwa wakienda kula shamba lao walikuwa wananichapa sana fimbo, bado wapo?
Yule mmoja mchapaji ameshafariki, lakini wale wengine wapo.
Ah. Sawa. Nimekumbuka. Jana uliniambia kwamba kuna kitu utaniambia.
Ndio mwanangu. Tatizo lenyewe sababu ya mimi kijio cha hapa ni hii kimoja. Kule nyumbani tumekaa wazee, mimi, ndugu zako na baba yako. Ndio maana wakanituma nije nikufuate kwa ajili ya wewe kuja nyumbani ukamuoe binti yule ambaye mlikuwa mnasoma naye zamani pale.
Mimi nikamuoe Karo.
Si ndio tumemchagua mchumba wako?
Mmemchagua Karo wewe mchumba wangu mimi. Karo yule yule tuliyosoma naye.
Yule yule. Yule Karo ana heshima, ana adabu, yaani Karo ni kila kitu kwetu.
Ah. Yaani mimi nikamuoe Karo. Sasa namwachaje Rose? Eh? Siwezi. Au mnataka mimi niwe mwanamke wa pili? Eh? Haiwezekani kwa sababu ninaye Rose mwanamke mzuri sana. Kwa siwezi kufanya hivyo. Siwezi. Siwezi kufanya hivyo.
Rozi?
Yeah.
Rozi huyu amekupigisha deki, amekutandikisha vitanda, amekufukuzisha kazi. Eti Rozi?
Oh, wewe ndo ufahamu. Wewe ndo ufahamu. Ni kwamba Rose sio kwamba ananipigisha deki. Hapana. Mimi mwenyewe ndo nimeamua kupiga deki, kufua, kupika. Mbona hizo ni kazi tu za kawaida tu hizo ambazo yani sio shida. Eh? Kwa sababu siku hizi ni haki sawa, inatakiwa tusaidiane ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua. Haki sawa kwa wote. Eh? Hafu isitoshe swala la mimi kuacha kazi sio kwamba eti Rose ndo amehusika. Hapana. Ni mimi mwenyewe kwa dhati yangu na dhamiri, yani kwa dhati ya moyo wangu ndo nimeamua niache kazi niweze kukaa na Rose. Kwa sababu Rose ni mwanamke mzuri sana, yani ni mzuri sana. Kwa hiyo siwezi kumwacha Rose. Hata huu muda ambao niko nao hapa ilikuwa inatakiwa nitumie kuwa naye. Kwa hiyo sioni kama kuna sababu. Eh? Kuna lingine?
Si.
Okay, kama hakuna ngoja tu nikampikie na Rose. Eh?